Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Karibu katika mkate wa asubuhi yako mwinjilisti Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu, twakubariki na kukushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo uliyoifanya, siku ya Jumapili, siku ambayo ni siku ya ibada. Bwana, twajikabidhi mikononi mwako siku hii ya leo. Naomba mkono wako wenye nguvu umwatamie kila mmoja, e Bwana, anayesikiliza ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mkabidhi mpendwa msikilizaji wangu huyu mikononi mwako Bwana usiyeshindwa. Ulipo wewe yote yanawezekana, hakuna jambo gumu la kukushinda Mungu wetu. Twajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa ni siku ya Jumapili, bado unaendelea na mfululizo wetu wa somo linalosema kuweka hazina mbinguni. Jana tuliona jinsi ambavyo mtu aweza kuweka hazina mbinguni. Leo naendelea tena kufundisha namna gani ya kuweka hazina mbinguni. Namba moja, tulisema unaweza kuweka hazina mbinguni kwa kujitoa wewe mwenyewe na mwili wako na nafsi yako na roho yako na muda wako na chochote ulicho nacho kama hazina kwa Bwana. Lakini leo nataka tuzungumze habari ya zaka na sadaka. Mungu wetu anataka tumtolee zaka na sadaka. Tunapotoa zaka na sadaka, hii ni hazina kwa Bwana. Ndiyo maana Yesu Kristo alikuwepo mwenyewe akasimama karibu na sanduku la hazina watu walipokuwa wakitoa sadaka. Biblia inasema naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Mstari wa 42 anasema kwamba akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti mbili, kiasi cha nusu pesa. Kawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe huu unatuonyesha ya kwamba hazina twaweza kuiweka kwa kutoa sadaka. Sadaka ni jambo la muhimu katika ibada iwayo yote. Ibada ili kamilike, lazima iwe na sifa na kuabudu, lazima iwe na neno la Mungu, lakini lazima iwe na sadaka. Bwana anakataza kwenda mbele zake mikono mitupu. Anasema tusiende mikono mitupu nyumbani mwake. Na leo ikiwa siku ya Jumapili, ni vyema ukajiandaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu hapendezwi na watu ambao wanakwenda ibadani mikono mitupu. Nataka twende mikono mitupu na sadaka kwa ajili ya baraka zetu. Ndugu yangu mpendwa, usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Apandaye haba atavuna haba. Ukipanda kidogo utavuna kidogo. Toa sadaka nzuri ya kumpendeza Mungu. Unapokwenda ibadani, toa sadaka nzuri, nenda na sadaka nzuri. Usishindwe na wale ambao hawajamjua Bwana. Wao kila siku wanahudhuria kwenye vilabu vya pombe na wanatoa pesa nzuri kila siku jioni, hawakauki.
Lakini wewe mpendwa, yamkini unapata mara moja kwa juma. Angalia sadaka unayokwenda kutoa. Wengine wanatoa sadaka iliyobakia kwenye chenji, wengine wanatoa sadaka ambayo ni kilema. Toa sadaka nzuri mbele za Bwana ukijua unaweka hazina. Mtu mmoja aliandika mtandaoni ya kwamba pesa unazozitoa sadaka kama zingetumika kujenga nyumba yako mbinguni, ingekuwa imefikia wapi? Watu wengine duniani wamewekeza, wamejenga nyumba nzuri, wanasomesha watoto, lakini sadaka wanazozitoa havina thamani mbele za Mungu. Asubuhi ya leo nimekuja kuzungumza na wewe ya kwamba Bwana anataka utoe sadaka ya kutosha, utoe sadaka nzuri ya kumpendeza Bwana, utoe sadaka nzuri ambayo unajua inaweza kufanya kitu nyumbani mwa Mungu. Lakini pia zaka na sadaka. Zaka anasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3, anasema leteni zaka kamili nyumbani mwangu, ili kiwemo chakula, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, sehemu ya 10, 10% ya mapato yako ni sadaka kwa Bwana. 10% ya mapato yako ni sadaka kwa Bwana. Kile unachokitoa 10% katika kila pato unalolipata, katika faida ya biashara yako, hiyo ni sadaka, ni zaka ya Mungu. Leta zaka kwa Bwana, peleka zaka kamili kwa Mungu. Mungu anahitaji weke hazina, weka hazina yako mbinguni, mahali ambako hakuna nondo wala mchwa, hakuna nondo wala kutu wala wevi hawavunji na kuiba. Kila hazina utakayoiweka kwenye ufalme itakuwa salama. Ndugu yangu pendwa, usitoe kwa kutegea. Kama iko sadaka ya jengo, toa. Iko sadaka ya kuhubiri Injili kama ninayokutangazia, toa. Panda mbegu yako asubuhi, haujui ni ipi itakayota, na bila shaka Mungu hawezi kukuacha, ataiangalia hazina yako. Nilisema siku ya kwanza ya kwamba hata ukienda benki wanaangalia ni nini ulicho nacho. Kile ulicho nacho ndicho wanakukopesha. Wanaangalia hazina ulio nayo kwanza. Hata Bwana anaangalia vivyo hivyo ya kwamba huyu mtu anaomba kwangu, ni hazina gani alizoziweka, ni hazina gani alizoweka. Unapoweka hazina, hazina zinavuta hazina. Mungu wetu anazo hazina za gizani, anasema nitakupa hazina za gizani. Ukivuta, Bwana anakupa hazina, hazina za gizani ambazo hakuna mtu anayezijua, ambaye hakuna mtu aliyeziona. Bwana anakupa, maana umejitoa kumtumikia, umejitoa kutumika kwa mali yako. Tumikie Bwana kwa mali yako. Acha kumtumikia Mungu kwa ajili tu ya mdomo, unakiri tu kwa kinywa. Bwana anataka kwa mali zako, anataka kwa mali yako umtumikie, anataka kwa pesa yako umtumikie, kwa mali yako umtumikie. Ni Mungu ambaye anakujua, na ili ubarikiwe anataka umtolee, anataka uwe mwaminifu kuweka hazina katika ufalme wake. Imeandikwa katika Mithali 3 mstari wa 9, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Kabla hujatumia chochote, chakula cha kwanza, mahindi ya kwanza, yai la kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Hiyo ni sadaka ya malimbuko kwa Bwana. Tolee Mungu sadaka, na yeye atakuangazia njia zako, atakuangazia baraka katika maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, nikutakie baraka za Mungu siku ya leo, na nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli. Uendapo na uingiapo, baraka za Bwana ziwe nawe. Ibada yako leo ikawe imebarikiwa katika jina la Yesu. Na tuombe. Bwana Yesu, twakushukuru. Asante kwa ajili ya Jumapili hii ya leo. Ninakabidhi mikononi mwako mtumishi wako huyu Bwana, mwingine akupanga kwenda ibadani, lakini kwa neno hili ainuke na kwenda. Kwa jina la Yesu Kristo ninambariki Bwana kwa nguvu na uweza wako, asiache kwenda ibadani. Bwana mfunike, na anapokwenda ibada ukawe pamoja naye. Asante kwa ajili ya mtumishi wako.
Ambaye anaandaa ibada, Bwana kamjalie neno lako likawe ndani yake mchungaji huyu atakaponena, Bwana watu wako wakapokee baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji, nakutakia ibada njema. Mungu wa mbinguni akubariki na nguvu za Mungu ziwe pamoja na wewe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.